Ni kipengele cha yasemavyo magazeti. Mikononi mwangu nina gazeti la Mwananchi, na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na gazeti la Uhuru Ukweli Daima, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Majira, gazeti huru la kila siku, pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na kwa kuanza nitaanza na gazeti la Mwananchi. Habari iliyopewa uzito wa mbele kabisa inasema Lipumba aiweka Ukawa njia panda, wengi wahofia umoja huo unaweza kupoteza nguvu. Ukurasa wa 4 ndipo inaposomeka habari hii. Na pia katika ukurasa huu wa mbele kuna habari inasema serikali yaijibu Marekani, yatupa mapendekezo 72. Serikali imekataa mapendekezo 72 kati ya 227 yaliyotolewa na mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa, likiwemo suala la hali ya kisiasa Zanzibar, huku ikinyamazia hoja ya kupinga marufuku shughuli za kisiasa. Undani wa habari hii, mpenzi mtazamaji, utaupata katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Na katika sehemu ya chini hapa kuna habari inasema wastaafu kulipwa mafao kila mwezi. Ukurasa wa 3 ndipo inaposomeka habari hii. IPTL yaungana na TANESCO kupinga malipo ya shilingi bilioni 320. Ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi ndipo inaposomeka habari hii. Na sasa tutazamie kurasa za ndani. Katika ukurasa wa 2 kuna habari inasema IPTL yaungana na TANESCO kupinga malipo ya shilingi bilioni 320. Hii ni kampuni ya kufua umeme ya IPTL imesema haitambui benki ya Standard Chartered Hong Kong kama mdai wake na kwamba haina haki ya kupata malipo yoyote kwa niaba ya kampuni hiyo. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Na katika ukurasa wa 3 kuna habari mbalimbali hapa, ya kwanza ikisema serikali mbioni kutunga sheria ya kupandikiza viungo. Hii ni serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Hospitali ya Taifa Muhimbili ipo katika mchakato wa mwisho wa maandalizi ya sheria ya upandikizaji wa viungo baada ya kutumia sheria ya kimataifa ya mwaka 2011 kwa kipindi kirefu, ikiwa ni mchakato wa kuanza kutoa huduma ya upandikizaji wa figo ifikapo Januari 2017. Ukurasa wa 3 ndipo inaposomeka habari hii. Wastaafu serikali kuu kulipwa kila mwezi. Serikali imetangaza neema kwa wastaafu wa serikali kuu baada ya kupunguza muda wa miezi 3 wa kupokea malipo ya pensheni na badala yake wataanza kupokea kila mwezi. Na katika ukurasa huu kuna habari nyingine inasema ujenzi wa shule mbili mkoani Kagera kutumia shilingi bilioni 60. Hii ni wakati waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa Dr. Augustine Mahiga amesema zinahitajika zaidi ya shilingi bilioni 90 kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na tetemeko la ardhi mkoani Kagera. Mkuu wa mkoa huo Salum Kijuu ametaja gharama za kujenga upya shule mbili kuwa ni shilingi bilioni 60. Habari hizi, mpenzi mtazamaji, zipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Na tukiingia katika kurasa ya 4 kuna habari inasema Profesa Lipumba aiweka Ukawa njia panda. Mgogoro unaoendelea ndani ya chama cha wananchi CUF unauweka njia panda umoja katiba ya wananchi Ukawa ambao unaundwa na chama hicho pamoja na chama cha Chadema, NCCR Mageuzi na NLD. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Na nikiendelea katika ukurasa wa 5, serikali yaijibu Marekani yakataa mambo 72. Habari hii, mpenzi mtazamaji, inatoka katika ukurasa wa kwanza. Na nikiendelea ndani zaidi kuna habari katika ukurasa wa 6 inasema wawili wafa ajalini Kibiti, wengine wajeruhiwa. Nguzo ya mbunge Sugu ya dondoka, na pia askofu ataka ushirikiano kuleta maendeleo. Huyu ni askofu mkuu wa kanisa la Free Pentecost Tanzania David Batenzi amewataka waumini wa dini zote nchini kushirikiana kusaidia jamii isiyojiweza ili serikali ifikie malengo yake ya kuwaletea maendeleo wananchi. Habari hizi, mpenzi mtazamaji, utazipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Na pia kuna habari nyingine inasema madaktari waelemewa umati. Huu ni mwitikio wa wakazi wa Dar es Salaam katika kampeni ya kupima afya bure inayoendeshwa na mkuu wa mkoa Paul Makonda umemlazimu kiongozi huyo kuongeza siku mbili zaidi na wahudumu wa afya ili kumudu idadi hiyo. Ukurasa wa 6, mpenzi mtazamaji, ndipo inaposomeka habari hii. Na tukirejea katika ukurasa wa mbele hapa kuna habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Frederick Sumaye ambaye alishika cheo hicho katika serikali ya awamu ya tatu kwenye mchezo wa soka baina ya wabunge wa Simba na Yanga uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana ili kuchangia walioathirika na tetemeko la ardhi Kagera. Na nikiachana na gazeti la Mwananchi, kuna gazeti la Nipashe hapa ambapo habari iliyopewa kipaumbele inasema CUF sasa ya mtwika Lipumba kosa la jinai. Hii ni hili ahojiwe pamoja na makosa mengine, kutotii sheria na sheria ndogondogo za serikali iliyoundwa kihalali. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na pia kuna habari zingine hapa inasema 7 hufa kila saa 24 kwa ajali nchini. Ukurasa wa 3 ndipo inaposomeka habari hii. Na pia katika ukurasa wa 15 kuna habari inasema waathirika tetemeko waendelea kuchangiwa, usafi kila Jumamosi watiliwa shaka, na Magufuli aingia kanisa Anglikana Jumapili. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 3. Na sasa tuendelee katika kurasa za ndani. Katika ukurasa wa pili hapa kuna habari takriban mbili. Ya kwanza ikisema CUF ya mtwika Lipumba jinai. Siku moja baada ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kumtangaza Profesa Lipumba kuwa mwenyekiti halali wa chama cha wananchi CUF, kamati ya utendaji ya chama hicho jana iliamua kumfikisha msomi huyo mbele ya Baraza Kuu la Uongozi Taifa litakalokaa Zanzibar ili haojiwe pamoja na makosa mengine, kutotii sheria na sheria ndogo ndogo za serikali iliyoundwa kihalali. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Mbivu mbichi, mabosi wa NSSF za karibia TAKUKURU. Hii ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, imesema iko katika hatua za mwisho kukamilisha uchunguzi dhidi ya waliokuwa wakurugenzi wa idara 6 za mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na katika ukurasa wa 3 kuna habari inasomeka Magufuli asali Anglikana. Baada ya kuomba Mungu kwenye dhehebu lake la Roma, kuingia kanisa kuu la Azania la KKKT na kanisa la Maombezi GRC, Rais John Magufuli jana aliungana na waumini wa kanisa la Anglikana la Mtakatifu Albano jijini Dar es Salaam kusali ibada ya Jumapili kuadhimisha siku ya Bwana ya 19 baada ya Pentekoste. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. 7 hufa kila saa 24 kwa ajali nchini. Chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA kimetoa takwimu zinazoonyesha kuwa watu 1580 walifariki dunia kutokana na ajali hizo katika kipindi cha miezi 7 kuanzia Januari hadi Julai mwaka huu, ikiwa ni wastani wa watu 7 kila siku. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiingia ndani zaidi, kuna habari inayotoka ukurasa wa pili ikisema CUF ya mtwika Lipumba kosa la jinai. Usafi kila Jumamosi watiliwa shaka. Huyu ni aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Moshi Benedetta Kinabo, ambaye aliweka mipango iliyowezesha manispaa hiyo kuongoza kwa usafi kwa miaka 7 mfululizo. Ameonyesha wasiwasi juu ya mpango wa serikali wa usafi wa mazingira wa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Akizungumza katika mahojiano maalum na Nipashe jijini Dar es Salaam hivi karibuni, pamoja na mambo mengine, alisema wasiwasi wake umejikita zaidi kwenye ukosefu wa vifaa vya kufanyia usafi na kubeba taka. Ukurasa wa 5 ndipo inaposomeka habari hiyo. Na tukirejea katika ukurasa wa kwanza, kuna picha hapa ikimuonesha Profesa Ibrahim Lipumba. Nikiachana na gazeti la Nipashe, kuna gazeti Uhuru na habari inasema jarida la Forbes la sifu uwezo wa Bombardier, la tabiri zitakuwa ndiyo nguzo ya usafiri wa ndani Marekani, uwezo, usalama na matumizi ya mafuta kushusha bei. Nyingine ya ATCL kutua kesho mchana nchini. Ukurasa wa 4 ndipo itakapopatikana Habari hii. JPM awashukuru viongozi wa dini. Huyu ni Rais Dr. John Magufuli amewashukuru viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa na kudumisha amani na utulivu. Ukurasa wa 4 ndipo inapoendelea habari hii. CUF mambo bado mazito. Habari hii nayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Na tukiingia katika ukurasa wa ndani, kuna habari katika ukurasa wa 3 inasema hatuwatambui Standard Chartered. Hii ni kauli ya IPTL ambayo ni kampuni ya kufua umeme ya Independent Power Tanzania Limited imeibuka na kusema hawaitambui benki ya Standard Chartered ya Hong Kong. Undani wa habari hii, mpenzi mtazamaji, upo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Wamiliki gari za utalii wachomeana. Hawa ni wamiliki wa kampuni za kitalii wanaomiliki magari ya utalii wameiomba serikali kukusanya kodi kwa kampuni zote badala ya kufanya hivyo kwa baadhi. Na pia kuna habari inasema RC atinga ghafla shuleni, apanga foleni ya msosi. Katika hali isiyo ya kawaida, mkuu wa mkoa wa Rukwa Zelot Steven amefanya ziara ya ghafla katika shule ya sekondari ya Miangalua wilaya ya Sumbawanga na kwenda moja kwa moja katika mstari wa mgao wa chakula walichokuwa wanapewa wanafunzi. Ukurasa wa 3 ndipo inaposomeka habari hii. Na nikiingia katika kurasa za ndani zaidi, kuna habari inasema jarida la Forbes lasifu uwezo wa Bombardier. Wakati serikali ya Tanzania ikiwa imenunua ndege mbili za aina ya Bombardier Dash 8 Q400 kutoka Canada, imebainika na kusisitizwa kuwa ndege hizo zina usalama mkubwa, zinatumia mafuta kidogo na kutabiriwa kuwa na uwezo muhimu wa usafiri. Kumradhi, nitarudia habari hii mpenzi msikilizaji. Wakati serikali ya Tanzania ikiwa imenunua ndege mbili za aina ya Bombardier Dash 8 Q400 kutoka Canada, imebainika na kusisitizwa kuwa ndege hizo zina usalama mkubwa, zinatumia mafuta kidogo na kutabiriwa kuwa nguzo muhimu kwa usafiri wa bei che wa ndani ya nchi mbalimbali. Ukurasa wa 4 ndipo inaposomeka habari hiyo kiundani zaidi. CUF mambo bado mazito. Baada ya kushindikana kwa jinamizi la mapinduzi ya kisiasa ndani ya CUF lililokusudia kumwondoa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba, sasa limewageukia waliokuwa vinara wa mkakati huo. Habari hii nayo inasomeka katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Msumbiji waadhimisha miaka 52 ya ukombozi. Habari hii inatoka katika ukurasa wa kwanza. JPM awashukuru viongozi wa dini, nayo habari hii inatokea katika ukurasa wa kwanza. Na katika ukurasa wa 5 kuna habari takriban 4. Ya kwanza ikiwa inasema shule zilizobomoka Kagera kujengwa. Serikali imesema gharama za kujenga upya shule za sekondari za Ihungo na Nyakato ni shilingi bilioni 60 hadi kukamilika kwa miundombinu itakayoruhusu wanafunzi kupata elimu kama awali. Mbarawa amtaka mkandarasi kukabidhi mradi kwa wakati. Huyu ni waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameitaka kampuni ya MS Hanil Jiangsu inayojenga barabara ya Sakina Tengeru yenye urefu wa kilomita 14.1 na barabara ya mchepuko Arusha Bypass yenye urefu wa kilomita 42.4 kuhakikisha zinakamilika Machi na Oktoba mwakani. TAMWA yataka marekebisho sheria ya usalama barabarani. Hiki ni chama cha waandishi wa habari wanawake kimeungana na Watanzania katika maadhimisho ya wiki ya usalama barabarani inayoanza leo hadi Oktoba mosi mwaka huu. Ndani ya habari hizi, mpenzi mtazamaji, zipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. Na nikirejea katika ukurasa wa mbele, kuna habari picha hapa ikionyesha Rais Dr. John Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli wakishiriki ibada ya Jumapili kuadhimisha siku ya Bwana ya 19 baada ya Pentekoste katika kanisa la Anglikana la Mtakatifu Albano, Dar es Salaam siku ya jana. Nikiachana na gazeti la Uhuru, kuna gazeti Tanzania Daima na habari iliyopewa kipaumbele inasema Lipumba au Tapembe ataka kumtimua Maalim Seif na wapambe wake, baraza kuu la muita kikaoni Zanzibar. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima.
TUCTA waanza kutibuana, ESCROW yaibua mapya, IPTL yaikana Standard Chartered ya China. Hii ni kampuni ya kufua umeme ya Independent Power Tanzania Limited imesema benki ya Standard Chartered Hong Kong haina haki ya kulipwa dola milioni 148.4 za Marekani ambazo ni zaidi ya bilioni 320 za Kitanzania na shirika la umeme la Tanzania TANESCO kwa kuwa haitambui.